10 ya walimbwende ambao waliwahi kutoka kimapenzi na star mkubwa katika industry ya muziki wa Tanzania. Hapa anazungumzia Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na listi ya walimbwende ambao aliwahi kutoka nao kimapenzi ya. Bwana, bila kupoteza muda twende tukaangalie listi hiyo ya. Namba moja inakwenda kwa Sara Kamwambie ya. Sara Kamwambie ni miongoni mwa wanawake ambao waliwahi kumtesa sana Diamond Platnumz katika mahusiano. Kipindi hicho Diamond bado hajatoka, mimi na wewe bado hatumjui Diamond. Sara ndiyo mwanamke ambaye alikuwa akimsumbua sana Diamond ya. Namba mbili inakwenda kwa Wema Isaac Sepetu. Huyu aliwahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006 na kapu ya Diamond na Wema iliweza kupendwa sana, na kwa kipindi hicho kulikuwa na wale ambao wanajiita timu Wema, sijui timu Diamond ya, na hii yote ilitokana na kapo hii ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu ya. Namba tatu inakwenda kwa Diamond Platnumz na Jokate Mwegelo ya. Kwa sasa huyu ni mkuu wa wilaya. Kwa kipindi hicho Diamond pamoja na Jokate waliwahi kutoka kimahusiano na mahusiano yao hayakuweza kudumu kwa muda mrefu ya, lakini waliwahi kutoka, waliwahi kuwa pamoja ya. Nafasi ya nne inakwenda kwa Penny. Penny bwana alikuwa mtangazaji wa Times FM kama sikosei, na Penny ni miongoni mwa wanawake ambao waliwahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Watu wengi nafikiri tunamfahamu dada huyu Penny ambaye alikuwa ni mzuri sana na Diamond anapenda sana wanawake wazuri ya. Nafasi ya tano inakwenda kwa Jacqueline Wolper. Mahusiano yao inasemekana kwamba yalikuwa mahusiano ya siri, ndio maana watu wengi walikuwa hawatambui na hayakuweza kudumu kwa muda mrefu, baadaye yakaja yakakatika. Nafasi ya sita inakwenda kwa Zari ya. Zari ni baby mama wa Diamond Platnumz, wameweza kuzaa naye watoto wawili na wameweza kudeti kwa takriban miaka 3 ama 4 kama sikosei ya. Zari ni miongoni mwa wanawake ambao wapo katika listi hiyo. Nafasi ya saba inakwenda kwa Hamisa Mobetto ya. Hamisa na Diamond waliwahi kutoka kimapenzi na mwisho wa siku wakaja wakaachana kwa sababu fulani fulani, lakini waliweza kubarikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Habibi ya. Nafasi ya nane inakwenda kwa Tanasha Donna ya. Nafikiri huyu ni mwanadada mrembo lakini mpole sana kutoka nchini Kenya, lakini naye ni miongoni mwa wanawake ambao waliwahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Nafasi ya tisa inakwenda kwa Alia ya. Alia bwana ni mtangazaji wa Wasafi na watu wanasema kwamba kulikuwa na mahusiano ya siri kati ya Aaliyah na Diamond Platnumz, lakini hayajathibitishwa wazi, lakini inasemekana kwamba Aaliyah ni miongoni mwa wanawake ambao waliwahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Nafasi ya 10 inakwenda kwa star mwenzie ambaye anamilikiwa chini ya lebo ambayo inamilikiwa na Diamond mwenyewe, namzungumzia Zuchu, na kapo yao mpaka sasa hivi inaendelea na stori za chini kwa chini, inasemekana kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wameweza kufunga ndoa ya siri siri ya.